Itabidi tulocate hiyo shule, hivyo ndio tutafanya, lakini baada ya kukubaliana na serikali kuu.
Na polisi katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanachunguza kisa ambapo mwanamume mmoja alimdunga kisu bintiye wa kambo hadi kufa na kisha kujitoa uhai jana usiku. Kulingana na maafisa wa polisi, msichana huyo mwenye umri wa miaka 16 alikuwa amekwenda ndani ya nyumba ya mwanamume huyo kuchukua simu wakati tukio hilo lilipotokea. Mwanamume huyo aliacha barua ambapo anamlaumu mkewe kwa kutokuwa mwaminifu.
Atuelezee amefanya nini? Atuelezee amefanya. Mtoto ni ya huyu mama, unaona mwenye amekaa hapo. Sasa si mama, sijui huyu jamani alitumana huyu mtoto akuje kuchukua simu, ati simu. Huyu mtoto si mara ya kwanza kukuja hapa, ati anakujia chakula hapo, anakujia vitu hapo, anamjua kama babake. Sasa kufika kwa nyumba mpaka makisu ikatembea hapo, ndio tujui nini inaendelea hapo, ndio tujui. Lakini mtoto si mara ya kwanza ati anakuja hapo, Anakujianga chakula.
Anakujianga vitu.
Kama leo asubuhi alimpigia simu akujie simu. Unaona? Na machakula saa zingine na chakula. Mamaka akamwambia usiende peke yako, wote nikutafutie sijui ni nani muende na yeye.
Muende na yeye.
Akatandisha huyu mwenye walikuja na yeye pikipiki akaenda huyu mtoto akabaki.
Akabaki.
Naam, tukiachana na hayo tuzamie hili.